Wito huo ameutoa katika maadhimisho ya lugha mama duniani ambapo Zanzibar imeungana na mataifa mengine duniani. Amesema vijana wana jukumu kubwa la kulinda lugha ya Kiswahili kwa maendeleo ya taifa, hivyo ni vyema kutumiwa vizuri na haipotoshwi.
Afrika na dunia kwa ujumla, kukiweka Kiswahili kwenye nafasi ambayo kwa sasa kinaendelea kukua kwa kasi kubwa sana. Takwimu zinaonyesha kuwa Kiswahili kwa sasa duniani kinashikilia nafasi ya 6. Kuna lugha 5 ndio zinatutangulia.
Naye mbunge wa viti maalum anayewakilisha asasi za kiraia bungeni Khadija Hassan Aboud amewataka vijana hao kutumia lugha mama ya Kiswahili katika kulinda utamaduni wa Mzanzibari na Mtanzania.
Kwenye Kiswahili kuna ajira nyingi ambazo nafikiri nyinyi wenyewe tayari mmeanza kuzijua ajira hizo. Kuna nchi nyingi sana zinahitaji walimu wa Kiswahili. Kwa hivyo lile wazo la kwamba Kiswahili chetu tusikipotoshe, tuzungumze Kiswahili fasaha na sahihi, ndicho kitachotupelekea kupata hilo soko la ajira.
Akizungumza katika hafla hiyo, balozi wa vijana katika maendeleo endelevu ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa vyuo vikuu Ahmada Salum Suleiman amewashauri vijana kutumia lugha ya Kiswahili katika kudumisha amani ya nchi.
Tuchukue ujumbe wa leo, tubebe dhima maana kamili ya leo, tukawe mabalozi wengine katika jamii zilizotuzunguka. Tuende tukatumie Kiswahili katika mfano mzuri wa kuigwa. Tutumie lugha ya Kiswahili katika kuendeleza amani na kuibua fursa chanya katika jamii. Tusitumie lugha ya Kiswahili kuwa kama sehemu ya kuanzisha ugomvi. Tusitumie lugha ya Kiswahili kuwa kama sehemu ya kuweza kuzungumza na kubeza jitihada zinazofanywa na viongozi wa serikali hawa.
Maadhimisho ya lugha mama duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 21 ya mwezi wa pili, ambapo Zanzibar imeadhimisha siku hiyo tarehe 23 mwezi huu wa pili. Maadhimisho hayo yaliandaliwa na vijana wa chuo kikuu wanaodhaminiwa na Umoja wa Mataifa UN Chapter. Nikiripoti Hamis Faki, ZBC.